Nimekiri kabisa kwamba kelele za wabunge wenu ndani ya bunge ni za kweli, kwamba barabara hii ina changamoto na serikali tunapaswa kuitengeneza. Nimekiri. Mbunge wa Moshi Vijijini na mbunge wa Vunjo, kwa sababu wao ndio walikuwa namba moja kuleta malalamiko kuhusu barabara hii. Na mbunge wa Vunjo aliniambia wapo kina mama wanajifungua kwenye magari kwa sababu barabara hii mbovu. Basi tumpigie makofi kwa kuwasemea. Sasa yale madaraja yote ambayo Mheshimiwa Diwani ameyasema hapa, nilikuwa najaribu kuyaorodhesha hapa. Maelekezo yangu kwa mtendaji mkuu wa TARURA ninaye hapa. Ni lazima hayo madaraja yote tuyajenge mara moja. Na tuanze sasa, sasa, sio mwaka ujao wa fedha. Mwaka ujao wa fedha unaanza tarehe ngapi? Tarehe 1 Julai, sio? Kwa hiyo tuanze sasa. Nikiondoka hapa, maana yake zabuni hizi zitangazwe. Tulete fedha. Na barabara hii tuinyanyue, tuweke tuta, tunyanyue iwe juu, tujenge mitaro maeneo yote ambayo yana changamoto. Kwa kufanya kazi hii tutahitaji tuwe na shilingi bilioni 7. Bilioni 7. Shilingi ngapi? Sasa mimi namuelekeza mtendaji wa TARURA alete hapa Kahe, Magharibi, Mashariki pamoja na Mabogini bilioni 7 kuijenga, kuikarabati barabara hii iweze kupitika wakati wote, wakati wote. Huo ni utatuzi wa muda mfupi. Utatuzi wa muda mrefu, kama nilivyotangulia kusema, barabara hii inahitaji bilioni 45. Maana yake kwa utaratibu wa kawaida hatutaweza kuimaliza barabara hii. Nimemkwisha mwelekeza mtendaji mkuu wa TARURA barabara hii yote kilomita 31 kuingiza kwenye program ya maboresho ya miji inayotolewa na miradi ya Benki ya Dunia ili tuijenge kwa pamoja kilomita zote 31 hapo baadaye. Nimeeleweka vizuri? Mbona mjapiga makofi? Au hamjanielewa? Lakini nilipokuwa naingia hapa niliona mabango mengi sana. Bahati nzuri sehemu kubwa ya yale mabango yamezungumzwa na diwani, yamezungumzwa na katibu wa mbunge. Zile changamoto mbili kuhusu eneo la shamba, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezijibu kwa ufasaha. Na mimi namsisitiza kwamba isichukue muda mrefu changamoto hiyo imalizike mara moja. Mara moja. Ili kusudi wananchi wetu waendelee kufurahia serikali yao inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo hizi ambazo ziko kwenye nafasi yake, ninawaomba sana muwe na subira. Mkuu wa mkoa atakuja kuleta majibu yeye mwenyewe hapo ndani ya muda mfupi. Na hili mkuu wa mkoa isisubiri uchaguzi umekaribia, malizeni sasa mara moja. Usisubiri uchaguzi.